Habari, kwa jina naitwa Dr. Asheri Barankena, ni HIV Integration Advisor kwenye mradi wa USAID Kizazi Kipya. Nitazungumza kidogo juu ya tathmini tunayoifanya kwa OVC kwenye eneo la HIV kwa kutumia fomu ya tathmini ya VVU pamoja na huduma. Na fomu hii kama unavyofahamu ni fomu ambayo CCW atakwenda kuitumia, na nitawafundisha kidogo leo kwa sababu tutategemea CSO mtatumia nafasi hii ya mikutano ya mwezi kwenda kuwafundisha CCWs ili CCWs wakaweze kuitumia fomu hii vizuri na fomu hii ikalete matokeo. Fomu hii ya tathmini ya VVU ni fomu ambayo ina sehemu nne, sehemu A, B, C na D. Ni fomu ambayo itamsaidia volunteer, itamsaidia CCW kuweza kufanya tathmini ya virusi vya ukimwi, yani tathmini ya viashiria ya virusi vya ukimwi. Lakini pia fomu hii ina sehemu nyingine ambayo itamsaidia CCW kufanya tathmini ya juu ya unywaji wa dawa, uunganishaji wa beneficiaries na huduma za CTC. Lakini pia fomu hii itauliza maswali ambayo yatauliza adherence ya dawa za ARV pamoja na vipimo kwa maana ya CD4 na viral test. Fomu hii kama nilivyosema awali, sehemu ya kwanza ina sehemu ambayo inajaza taarifa za anayefanya tathmini hii na taarifa ya anayefanyiwa tathmini hii. Lakini pia hizi sehemu B yenyewe inazungumzia sasa zile risk factors. Itakuwa na maswali 18, yani kwa maana ya swali namba 3 mpaka swali namba 20 ambayo inauliza maswali kuangalia viashiria ambavyo vitapelekea mtu kupata rufaa kwenda kupata huduma ya upimaji. Kwa kuna maswali mbalimbali ambayo fomu hii kama mnakumbuka wakati mnafundishwa kwenye SOP, kwenye ile training ya SOP, mlipewa pia mwongozo ambao unaeleza ni namna gani ya kuuliza kila swali na kila swali linamaanisha nini. Kwa hivyo wakati mnawafundisha CCW kwenye mikutano ya mwezi, ni muhimu sana kuhakikisha mna fomu hii pamoja na ule mwongozo ili CCW wakapate kuelewa kila swali linamaanisha nini na hilo swali sasa linajibiwaje na linaulizwaje, kwa sababu ni muhimu pia namna ya kuuliza swali ili upate majibu sahihi. Kwa hiyo ninyi wenyewe kwa maana ya CSO staff ni muhimu kusoma hii form tena upya na kusoma mwongozo wake tena upya, na pale ambapo mna swali muulize kupata maelekezo zaidi, ili mtakapokwenda kuwafundisha CCW kwenye mkutano wa mwezi, basi mkawape taarifa iliyo sahihi. Sasa sehemu B ni sehemu ambayo ina maswali sasa ambayo inauliza juu ya viashiria mbalimbali vya maambukizi. Kwa mfano, je, nyumba hii mkuu wa kaya ni mtoto? Swali la namna hiyo ni swali ambalo linaangalia risk factors around HIV. Kwa pale ambapo kutakuwa kuna tick ya moja ya maswali hayo ya sehemu B, na sehemu B imegawanyika kwenye vipengele viwili. Kuna maswali ya kwanza swali namba 3 mpaka namba 10, alafu kuna swali namba 11 mpaka swali namba 20. Ikiwa kati ya maswali haya moja litakuwa na tick, basi mteja huyo atapewa rufaa kwenda kwenye huduma ya upimaji. Sehemu C ya fomu hii inahusisha maswali yanayouliza, je, mteja ambaye ni HIV positive ameunganishwa na huduma ya CTC, na je ameanza dawa, na je kama anatumia dawa anatumia dawa ipasavyo. Inazungumzia pia eneo la adherence, lakini pia inazungumzia pia je anaenda clinic kama inavyotakiwa. Lakini pia kuna swali jingine ambalo linauliza juu ya disclosure. Kwa form hii kipengele namba C kinauliza maswali around adherence. Halafu sehemu ya part D sasa yenyewe inahusisha sasa rufaa, kwa pale ambapo fomu hii imeelekeza mteja beneficiaries apewe rufaa, atakapojaziwa fomu ya rufaa kuna kipengele sehemu D unajaza maswala ya uhusuyo rufaa, kama amepewa rufaa ni tarehe gani amepewa rufaa, lakini pia unaingiza fomu, namba ya fomu ya rufaa kwenye kipengele hapa chini, kwa rufaa ilikuwa issued Na ni fomu namba ngapi ilitumika kufanya hiyo rufaa. Kwa ni muhimu mkawasaidia CCW wakaelewa vizuri namna ya kujaza hii fomu. Na fomu hii kila OVC atajaziwa fomu hii mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tunategemea tutaanza kutumia fomu hii kwenye kota hii ya kwanza, kuna wengine tutafanyia kwenye kota ya pili, kuna wengine tutafanyia kwenye kota ya tatu, na tuta communicate ni council zipi zitafanya HIV risk assessment kwenye kota ya kwanza, ni zipi zitafanya kwenye kota ya pili, ni zipi zitafanya kwenye kota ya tatu. Kwa hiyo ni muhimu wakati tunafanya zoezi hili kwa kutumia hii fomu, tuwe na fomu yenyewe, lakini tuwe na fomu za rufaa, kwa sababu fomu za rufaa pia zitatusaidia kutrack matokeo kama huduma ya rufaa iliyopewa ni huduma ya upimaji. Kwa ni muhimu sana tujitahidi kwa kadri tuwezavyo tunapotumia fomu hii kuweza kupata pia majibu ya rufaa tutakazozitoa, hususan rufaa za huduma ya upimaji. Asanteni sana.